TV tayari Mtibwa Sugar wameshaanza kuwasili katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwa ajili tu ya kuja kucheza mchezo wao wa 28 kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Simba Sports Club, na kama unavyoona gari lililobeba wachezaji pamoja na viongozi wote wa KMC tayari limeshawasili katika uwanja huu wa Mkapa kwa ajili ya kwenda kucheza dhidi ya Simba. Kumbuka tu wao wapo nafasi ya 12 wakiwa na alama 31 kwenye ligi hii. Hawapo katika nafasi nzuri sana, kwa hivyo wanahitaji alama tatu muhimu ili kujihakikishia nafasi nzuri zaidi ya kusalia kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na mtazamaji wa Ayoma TV, na tayari wachezaji wa Mtibwa Sugar wanashuka katika basi lao kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Simba Sports Club. Kumbuka tu mchezo wa kwanza walitoa sare kule Manungu Tuliani mkoani Morogoro, mji kasoro bahari. Lakini leo wamekuja nao kuisaka alama tatu. Ni muhimu kwao kwa sababu wanahitaji kujiweka katika nafasi nzuri, na hapo tunashuhudia wachezaji wa Mtibwa Sugar wakishuka, wapo wakina Deo Kanda, yes, na wachezaji wengine wengi. Tunajua Deo Kanda alishawahi kucheza Simba Sports Club, lakini sasa hivi yupo huku katika timu ya Mtibwa Sugar, wakina Said Hamis Ndemla, wote hao ni wachezaji wa Mtibwa Sugar ambao sasa hivi wako katika nafasi ya 12 wakiwa na alama 31. Ni muhimu sana alama hizi tatu siku ya leo kwa sababu wanahitaji kukaa katika nafasi nzuri zaidi kwenye ligi yetu na pia kujihakikisha kwamba wanasalia katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Walikuwa katika hatari ya kushuka, lakini wamejitahidi, wamevuna alama tatu mbele ya Ruvu Shooting mechi iliyopita pale Mabatini, lakini leo pia wapo na kibarua kingine dhidi ya Simba Sports Club. Tusubiri tuone majira ya saa 1 kamili jioni mchezo utakapoanza, nani ataibuka na ushindi wa alama tatu, ni Mtibwa Sugar au Simba Sports Club? Endelea kusalia na Ayoma Media kwa ajili ya kupata taarifa zote za mchezo huu na taarifa nyingine mbalimbali. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Nixon Bonbon.